Asilimia 90 ya biashara mpya zinazoanzishwa huwa zinakufa ndani ya kipindi cha miaka 5 ya mwanzoni, na zile asilimia 10 zinazobaki huwa zinakufa asilimia 90 ndani yake kati ya kipindi cha miaka 10. Kwa hivyo statistics zinatuonyesha kwamba, au takwimu naweza kusema kwa lugha ya Kiswahili, ndani ya asilimia 100 ni asilimia 99 biashara zote zinazokufa katika kipindi cha miaka 10. Zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea biashara nyingi kufa. Leo tupo hapa kujifunza hizo sababu ambazo zinasababisha biashara nyingi kufa. Elimu tunayopata shuleni ni elimu ambayo inatufunza sana kuwa waajiriwa na kutokuwa wajasiriamali na kuja kuwa wafanya biashara baadaye na kuwa na wawekezaji. Hiki ni kitu mojawapo ambacho huwaga kinatuangusha watu wengi. Tunasoma shule lakini shule zinatufunza tu kuwa waajiriwa na sio kuweza kusimamia biashara na kufanya biashara na kuweza kustahimili changamoto za biashara. In case, yani nikiwa namaanisha kwamba wajasiriamali. Naweza kupa mfano mdogo. Hizi elimu ambazo tunasoma shule sisi ni elimu ambazo zilikuwa zinatumika tangu zamani. Elimu hizi ziliundwa rasmi kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kuwafanya watu wawe wafanyakazi na wanajeshi. Ndio maana mwajiriwa ni mtu ambaye huwa anafuata amri. Ukifika kazini, kazini unatakiwa kuingia saa 2, you have to go there saa 2. Saa 11 unatakiwa utoke, saa 11 unatoka. Saa 6 nenda kala, unaenda kula. Ni amri. Naweza kukupa mfano mdogo tu kuonyesha kwamba hizi elimu ambazo tunasoma mpaka sasa hivi ni elimu ambazo zilitengenezwa rasmi kwa ajili ya waajiriwa na wanajeshi na watu wengine ambao wanafuata amri kipindi hicho cha zamani. Kwa mpaka sasa hivi tunatumia hizi elimu. Alianzisha Wajerumani mfumo wa elimu. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini mwalimu akiingia darasani wanafunzi wanasimama kwa ajili ya kumsalimia, lakini baba yako akiingia nyumbani unamsalimia huku ukiwa umekaa kwenye kochi au mama yako. Hii ni picha nataka nikuonyeshe tu kwamba ni namna gani hizi elimu ambazo ziliundwa kwa ajili ya kuwapelekea watu wao wanafuata amri. Hivyo hii ni sababu mojawapo ambayo inasababisha watu wengi biashara zinafeli. Sababu nyingine ambayo inapelekea biashara nyingi kufeli ni ustahimilivu. Ukiwa mjasiriamali lazima uwe mstahimilivu, cha kwanza, kwa sababu kuna biashara ambazo huwa zinachukua muda mrefu sana mpaka kuja kutengemaa. Unakutana na changamoto nyingi, vikwazo ni vingi, mambo yanakuwa mengi mpaka mwisho wa siku unashindwa kuvumilia, unaachana nayo ile biashara. Tunaenda tunakuta kwamba biashara mtu tayari ameshashindwa. Hii ni sababu nyingine tena. Ustahimilivu ni kitu muhimu sana. Achana biashara tu, hata kwenye maisha kiujumla. Kwa unapofanya biashara, inaweza kuwa unafanya biashara mwaka wa kwanza haupati faida, unaendelea tu ku maintain, wanaita nini ile? Yaani una maintain tu, haupati faida, haupati hasara. Unaendelea tu, mtaji wako upo pale pale, unaendelea kila siku upo vile vile. Hii inamaanisha kwamba tunahitaji kuvumilia zaidi. Kuna biashara zingine kadri unavyozidi kufanya ndivyo wateja wanavyoongezeka. Kwa hiyo ukishindwa kuvumilia kile kipindi ambacho unakuwa upati faida, unapata tu, unarudisha tu hela yako ya mtaji. Kama ungeendelea, huenda labda mbeleni huko biashara yako ingekuwa vizuri zaidi. Ustahimilivu. Watu wengi huwa tunashindwa kuvumilia na tunaacha. Unaona kwamba biashara yenyewe hata sipati faida, ngoja tu niachane nayo. Sababu nyingine inasababisha biashara nyingi kufeli ni kutokuwa na mtaji, au mtaji tunaweza kusema mtaji mikubwa. Kwa sababu kuna biashara ili iweze kukupa manufaa lazima uwe na mtaji mkubwa. Watu wengi huwa tunashindwa kuelewa hapo. Unakuta mtaji wako uliokuwepo nao ni mtaji ambao unaweza kukusogeza labda kwa kipindi cha mwaka mzima. Mtaji uliokuwa nao unakusogeza mpaka mwaka mzima. Kishafika kipindi cha baada ya miaka miwili, mitatu mbeleni huko, unashindwa kumaintain tena ile biashara. Wakati sasa ungeweza kumaintain ile biashara yako kipindi kile cha miaka miwili mbele, tayari ungeanza kurudisha faida kubwa, kwa sababu tayari kile kipindi cha mwaka mzima ulikuwa unatengeneza wateja, sio kupata faida, unatengeneza wateja. Kwa hiyo kama mtaji wako utaishia kipindi kile cha mwaka mmoja, tunasema mtaji wako ni mdogo, biashara yako inakufa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Wakati ungeendelea miaka miwili mitatu kule mbeleni, ungeweza kupata wateja wengi na biashara yako ingekuletea faida. Sijui kama naeleweka hapo vizuri. Mtaji unakuwa ni mdogo, biashara yako inahitaji muda mrefu zaidi ili kutengemaa na kupata wateja wengi zaidi na kurudisha faida na biashara yako kuendelea kukua zaidi. Hii jambo linakutaga watu wengi sana. Unakuta mtu ananunua labda Ananunua IST yake, anafanya Uber tunaita, anakutana na changamoto nyingi, baada ya muda anauza. Wakati angeweza kununua labda IST 2 mpaka 3, zile changamoto zingeweza kufidiana, kwa sababu ukipata pesa kwenye IST ya kwanza inamsaidia yule IST wa pili na wa tatu, mtaji unaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na IST moja ni tofauti na kuwa na IST 3. Hapa tunazungumzia mtaji. Kuto kufahamu uhalisia halisi wa kwenye maisha ya biashara. Unakuta mtu ana practice biashara lakini bado hajaingia kwenye ulimwengu halisi wa ile biashara. Unaweza kuwa umekutana na strategy zote za biashara hiyo ambayo unataka kwenda kufanya, lakini ukafika kule sasa uhalisia ukakuta ni tofauti na vile ambavyo umesha practice, japokuwa asilimia kubwa waga zinaenda zinalandana. Ndio maana tunaambiwa tunapotaka kufanya biashara lazima tufanye research, tuwe tayari kufanya ile biashara na pia tuwe tunaipenda. Inatokeaga sometimes uhalisia wa kile kitu ambacho unachodhania na kule unapofika kwenye field unaweza kusema ikawa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine tena ambayo inasababisha mara nyingi biashara huwa zinafeli. Unaweza kukuta mtu ndio kweli yupo na product, lakini yupo na product, wateja wapo, lakini anashindwa ni jinsi gani aweze kutangaza biashara yake na aweze kupata wateja vizuri. Nikichukulia mfano, unaweza ukawa labda uko na resources zote, kila kitu unacho, lakini sasa jinsi ya kuexpose ile biashara yako watu wakakufahamu, ukapata wateja wengi, jinsi ya kutangaza biashara yako ikakushinda. Unafanya biashara yako kwa muda mrefu, unashangaa kwa nini sipati wateja, au kwa nini biashara yangu haitoki tofauti na wenzangu. Ni namna tu ya jinsi ya kufanya matangazo, kukaa karibu na watu, kusambaza biashara yako au bidhaa yako. Hii ni mojawapo sababu nyingine ambayo inasababisha biashara nyingi zinafeli. Kwa hiyo ukiwa na biashara yako au uko na product yako, unasema bidhaa, lazima ujue ni namna gani unaweza kufikia wateja wako kwa wingi ili uweze kupata wateja wengi na biashara yako iendelee kukua ili izidi kuwepo sokoni. Sababu nyingine huwaga inasababisha sana biashara nyingi huwaga zinakufa, kama pale mwanzoni tulivyosema, ni swala zima la elimu. Ninapozungumzia elimu namaanisha kwamba elimu ya ile biashara ambayo unataka kwenda kufanya. Kuna upana mkubwa sana wa elimu. Ili uweze kufanikiwa katika biashara yako, lazima kwanza uwe umeshafahamu nini unataka kufanya, changamoto zake, upatikanaji wake, wateja wako ni wapi, zao lako au bidhaa yako ni kwa muda gani huwaga inatoka vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wengi huwaga tunafanya tu biashara lakini hatujafanya research vizuri. Swala zima la research ni kwa, tunapozungumzia swala zima la research ni umo umo ni moja ya elimu. Ukifanya research unapata elimu. Ukishajifunza vizuri ile biashara ambayo unataka kufanya, kuna asilimia chache sana ambazo zinaweza kupelekea labda kufeli wewe. Lakini ukishafanya vizuri research, umeshajua bidhaa utapata wapi, kwa muda gani utapata, gharama zake, mpaka unapata bidhaa, utauziaje wateja, wateja zako ni nani. Ukishajua vitu vingi kabisa kuhusu biashara ambayo unataka kuifanya, hapo utakuwa umepata elimu nzuri na biashara yako inaweza kusurvive kwa muda mrefu na ikakua zaidi na zaidi. Lakini kama hutapata elimu vizuri kuhusu biashara ambayo unataka kuifanya, itakupelekea kushindwa kufanya biashara hii, na mwisho wa siku utapelekea kufeli biashara. Tunaambiwa kwamba a successful business started before it starts before the business is built. Hii ikiwa na maana kwamba ukishaweka business yako plan vizuri, kila kitu kakaa vizuri, basi huko mbeleni huwezi kuhangaika. Utafuata ile miongozo ambayo tayari mwanzoni ushaifanya. Kwenye quote of the day today, luck favors prepared mind. Muda wote unatakiwa ujiandae ili bahati ikitokea ikukute. Ndio maana tunaambiwa kwamba mara nyingi wenye bahati ni wale watu ambao wamejiandaa. Unapofanya maandalizi kwa upana zaidi, bahati inapotokea kwako inakuwa ni opportunity. Kwenye tongotongo leo, acha nikuambie kitu kimoja. Ukiandika namba kwa Kiingereza kuanzia 1 mpaka bilioni 1, herufi B ni moja tu. Sio kama umenielewa. Kwa Kiingereza kuanzia 1 2 3 4 5 6 up to 1 billion, Kuna herufi B moja tu. Unaweza kutafuta ukafanya research ukakuta hivyo. Hiyo ni tongotongo la kwanza na kutoa leo. Tongotongo la pili, kuna kiumbe hai kinachoitwa Nutricula Turritopsis. Huyu ni kiumbe pekee ambaye anaweza kuishi milele. Nikiwa na maana ya kwamba wanasayansi walimgundua alikuwa ni bahari gani? Atlantic. Unaweza kusearch Google ukampata. Turritopsis nutricula ni aina ya jellyfish ambaye ana uwezo wa kujirudisha seli zake, kufanya kurudi utoto kadri siku anavyozidi kukua. Akishafikia uzee ni biological factors. Ukimtafuta unaweza kufahamu vizuri. Hii ni kitu kingine ambacho unaweza kuelesha. Anaweza kufa ndio kutokana na adha zingine, ajali na vitu vingine, lakini ana uwezo wa kuishi milele tofauti na viumbe vyote bado ambao havijagundulika. Asante, nikukaribishe sana. This is BrainsTech. Kama bado hujasubscribe channel yetu, unaweza kusubscribe kwa kujifunza vitu vingi vipya na vile ambavyo ulikuwa huvijui. Na hata kama vilikuwa unavijua mwanzoni, huwezi kuvijua kama utakavyovifahamu kutoka BrainsTech. Nawapenda sana, tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Karibuni sana kwa somo linalokuja. Kama haukupitia somo lililopita, tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa kufanya mazoezi. Unaweza kupitia kwenye masomo yetu ambayo tulitoa kabla hii hapa. Asante sana, nawapenda wote. Karibuni kwa somo linalofuata.